Mafanikio ya kupata ushindi kutokana tangia juzi tulijitahidi kufanya mazoezi ya umoja. Alhamdulillah, ilikuwa tuna ushirikiano wa mazoezi ya umoja, ndio kitu ambacho kilichotusababisha tukapata ushindi. Na uhakika kutokana na timu pinzani ambayo ninaocheza nayo ni timu ambayo wachezaji ambao ninawajulia. Kutokana kama kuna wachezaji kama watatu ambao nawajulia napiga ubale upi, nafahamu kuna wachezaji kama watatu nilikuwa nawajua wanapiga upande upi, lakini wengine nimenipoteza. Lakini mmoja ndio nimefanikiwa kuweza kucheza mchezo. Kwa kweli timu ilikuwa si dhaifu, wamejipanga vizuri sana, ila tumewazidi kimbinu tu kidogo. Na kujipanga wenyewe tutaweza tena kufanya vile vile ambavyo tulivyofanya nyuma, kuweza kuifiti game hapa kuwafunga.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hichi alichotujalia. Haya ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah kwa hichi tulichokipata. Na isitoshe sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo kila anayekuja kwetu sisi lazima ajikaze kidogo kwa sababu ni wakubwa zao. Kwa hiyo sisi hatuna la kuongea, tunamshukuru Mungu, tutajipanga kwa mashindano mengine insha Allah. Tunajipanga kweli kweli, tunajipanga kweli kweli, alafu mabomu wapunguze. Mabomu wapunguze kwa sababu mabomu mingi. Kamanda kama mtampelekea hiyo kidogo mabomu apunguze kidogo. Alafu na uwanja ufanywe marekebisho. Yaani kama tunacheza ng'ombe vile mpira hautulii time zote, sababu wewe umeona timu yangu watoto wadogo. Kwa hiyo tunataka tupate nafasi ya kucheza lakini uwanja hauchezeki. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa hichi alichotujalia yani. Tutajipanga na mwaka mwingine.